Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, watu wa Mungu, hamjambo.
Hatujambo.
Happy New Year.
Happy New Year.
I was there that night, but I just realized that I disappeared and we have not met with many. I came with Father Habib, SMA, and he'll be with us here. He's living in Dedham now, so you might be seeing him from time to time. Also welcoming our seminarian Paul. This is a beautiful time to celebrate together the gift of life in the new year in the ordinary time. I know that in the past year, especially, most of our people lost their loved ones. We continue to pray for them. But above all, we pray for good health with each other and our families. And then that in this year of hope, God will continue to renew our hope, our strength as we walk in faith. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kumtolea Mungu sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayeongoza vyote mbinguni na duniani, uyasikilize kwa wema maombi ya watu wako na uzijalie nyakati zetu amani yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Panda milimani, panda milimani, shuka mabondeni, shuka mabondeni, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana, neno la wokoa, neno la ongoza, neno la ajabu, neno linaponya, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana. Panda milimani, panda milimani, shuka mabondeni, shuka mabondeni, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana, neno kwa wazee, neno kwa wamama, neno kwa wababa, neno kwa watoto, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana. Panda milimani, panda milimani, shuka mabondeni, shuka mabondeni, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana, neno kwangu mimi, neno kwako wewe, neno kwetu sisi, neno kwa Wakristo, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana. Panda milimani, panda milimani, shuka mabondeni, shuka mabondeni, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana, neno la okoa, neno la ongoza, neno la ajabu, neno linaponya, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana. Panda milimani, panda milimani, shuka mabondeni, shuka mabondeni, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana, neno kwa wazee, neno kwa wamama, neno kwa wababa, neno kwa watoto, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana. Panda milimani, panda milimani, shuka mabondeni, shuka mabondeni, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana, neno kwangu mimi, neno kwako wewe, neno kwetu sisi, neno kwa Wakristo, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana. Panda milimani, panda milimani, shuka mabondeni, shuka mabondeni, shika hili neno, neno la Bwana, shika hili neno, neno la Bwana.
Somo la kwanza. Bwana asema hivi: huyu ndiye mtumishi wangu ninayemtegemeza, mteule wangu. Moyo wangu unapendezwa naye. Nimeweka roho yangu juu yako, atawajulisha mataifa hukumu ya haki. Hatalia wala hatapaza sauti, Wala hatapiga kelele katika njia ya miji. Hatavunja oh, samahani. Kwa ajili ya Sioni sitanyamaza, kwa ajili ya Yesu Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itokee kama mapambazuko, na wokovu wake uwake kama mwange. Hapo mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote utukufu wako. Naye utaitwa jina jipya lenye kutajwa kwa kinywa cha Bwana. Utakuwa taji lenye kumetameta mkononi mwa Bwana, na kilemba cha ufalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena yule aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena jangwa, bali watakuita furaha yako imo ndani yake, na nchi yako bibi harusi wangu. Maana Bwana amependezwa nawe, na nchi yako itaolewa naye, kama kijana anavyomuoa bikira. Hivyo aliyekujenga atakuoa wewe. Na kama bwana harusi anavyomfurahia bibi harusi, Mungu wako atafurahishwa nawe. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana.
Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubiri kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, lisifuni jina lake. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, vipaji vya Roho ni mbalimbali, lakini Roho ni mmoja. Huduma ni mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Matendo ni mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja atendaye yote katika wote. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa manufaa ya wote. Basi mmoja hupewa na Roho neno la hekima, mwingine neno la elimu, kama Roho huyo huyo anavyopenda. Tena mwingine hupewa imani katika Roho huyo huyo, na mwingine kipaji cha kuponya wagonjwa katika Roho huyo huyo, na mwingine kipaji cha kufanya miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua vipaji vya Roho, mwingine kusema lugha za kiroho, na mwingine kufafanua lugha hizo. Lakini ni Roho huyo mmoja anayetenda hayo yote, akimgawia kila mmoja majaliwa kama anavyopenda. Neno la Bwana. Simameni kwa shangilio la Injili.
Bwana ametuita kwa Injili tupate kushiriki utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristu. Aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako. Wakati ule kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na mama wa Yesu alikuwako. Yesu pia alikuwa amealikwa harusini pamoja na wafuasi wake. Divai ilipotindika, mama yake Yesu alimwambia, hawana divai. Na Yesu akamjibu, mwanamke, kuna nini kwangu na kwako? Saa yangu haijawadia. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Pale palikuwa na mitungi sita ya mawe ilikuwa imewekwa hapo kwa desturi ya Wayahudi kwa kutawadha. Kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Yesu akawaambia, ijazeni maji mitungi. Wakaijaza mpaka juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa karamu. Wakampelekea. Mkuu wa karamu akaonja maji yaliyogeuka kuwa divai bila kujua ilikotoka, ila watumishi wale walikuwa wameyateka walijua. Basi mkuu wa karamu akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu huandaa kwanza divai nzuri, na wakiisha kunywa na kutosha, huandaa divai hafifu, Bali wewe umeacha divai nzuri mpaka sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana, mji wa Galilaya. Alionyesha utukufu wake, nao wafuasi wake wakamsadiki. There was a wedding at Cana in Galilee, and the mother of Jesus was there. Jesus and his disciples were also invited to the wedding. When the wine ran short, the mother of Jesus said to him, "They have no wine." And Jesus said to her, "Woman, how does your concern affect me? My hour has not yet come." His mother said to the servers, "Do whatever he tells you." Now there were 6 stone water jars there for Jewish ceremonial washings, each holding 20 to 30 gallons. Jesus told them, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Draw some out now and take it to the head waiter." So they took it. And when the head waiter tasted the water that had become wine, without knowing where it came from, although the servants who had drawn the water knew, the head waiter called the bridegroom and said to him, "Everyone serves good wine first, and then when people have drunk freely, an inferior one. But you have kept the good wine until now." Jesus did this as the beginning of his signs at Cana in Galilee, and so revealed his glory, and his disciples began to believe in him. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako. So many of us yesterday were at a wedding ceremony, traditional wedding. And so reflecting on the beauty of wedding is a good thing for us, because a wedding always inspires us to think of joy. And this is just the beginning of the ministry of Jesus Christ, because we have moved from Christmas, and then the first Sunday after Christmas, we celebrated the baptism of the Lord, and we know that immediately after the baptism, his public ministry began. So ordinary time and wearing these vestments of green reminds us that we are going to pay attention henceforth on the ordinary life of Jesus. What does Jesus do when he wakes up in the morning? How does he spend his day? With whom? Where does he go? What happens from morning to evening? And this helps us to know the day-to-day experience of Jesus. And when we get to know him better, it's because we can now deepen our relationship as his disciples. At the end of the gospel today, we are told something happened at the wedding. They ran short of wine, and a miracle was performed. The first sign that Jesus performed publicly, and from that moment, the disciples began to believe in him. So for us too, reading again and again the life of Jesus given to us in the Gospels will help us to get to deepen Our relationship with him as disciples. Tumsifu Yesu Kristo. Leo hii maneno ambayo yametumiwa ni maneno ya kutuonyesha mambo ya kuhusiana na upendo. Ukiwa unampenda mtu, mara nyingi, sijui kwa nini, lakini mara nyingi ukimpenda mtu, kwanza unamjua jina lake, baadaye jina linabadilika. Sio? Sijui mbona watu hufanya hivyo. Kwa hivyo kuna watu hapa tunaitana majina, lakini wakifika kwingine wanaitana majina tofauti. Na hata wale wenzetu ambao wamekuwa sasa kwa umri, wako katika uzee, ukiwauliza wana majina yao ambayo walikuwa wanatumia wakiwa wasichana wadogo ama wavulana barubaru, sio? Wana majina yao. Sikuje kuuliza. I'm not coming to ask you, but all of us get to, even if you ask the younger ones, when they get their friends, they don't usually use the original name. They get to change a name. They give a better name, a name that reminds them of the joy and sounds better to them when they call it. So Jesus comes in the situation of a wedding. But long before that, God has been speaking this language. So in the first reading, God says, for the sake of my servant, I'm not going to be quiet. Sinyamazi. Unajua, mtu akipenda hawezi kunyamaza. Anaongea kila wakati, sio? Yeah. Watu hawanyamazi. Na kwa nini? Kwa sababu moyo unabuga. There is something about loving that is given to us. That all of us are created with the capacity to love and to be loved, sio? Na wana wetu wadogo hawa wachanga, shida yao kubwa sasa ni chakula, hakuna kitu kingine, chakula, chakula, chakula. Lakini wakifika huo umri, sijui ni miaka 12, inaanzia hapo, inaanza kupanda, sio chakula tena haswa, ni mambo, je, ninapendwa ama sipendwi? Si ndio? Wazazi wangu hawa wananipenda ama hawanipendi? Haya maneno nayosikia ni maneno ya kuonyesha kuwa wananipenda ama hawanipendi. Halafu wanaanza kuwa na ndoto zao pia za usoni. So all of us, we get so much disturbed from a certain age, and we get so curious to know whether people really love us, whether they care, or whether we mean completely nothing to them. Sometimes, when we don't find it where we are in our own families, we shall find it elsewhere. Not so. Because we will quickly believe and become a disciple of the one who shows us a great love, a great attention. But talking about these things today tells us that this reality of ours points to a greater reality which we must always be conscious of. The reality that that capacity of love cannot be quenched by any creature. Tumsifu Yesu Kristo. Not anything other than God can quench that capacity in us. And that's why every moment we stop and come to listen to God teach us how to respond to whatever makes us sometimes feel empty. So Mungu ametumia maneno haya katika somo la kwanza, words like my delight. God's calling you today my delight. Wewe ni mpendwa wake. God is using the words like my spouse. Amefunga harusi na wewe. Mungu alisema maneno haya kitambo. Na anasema kwa sababu ya upendo wake mkuu hata nyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa sababu yule ambaye ametuumba, yule ambaye ametupa uwezo wa kupenda na kupendwa, yeye ndiyo mwenye uwezo wa kupenda wa kwanza. Yeye ndiyo anapenda zaidi ya yote. So today we remind ourselves that if anyone has ever loved me, or even the way I love myself, is always lesser than what God has for me. The love of God for me and for any other creature is greater than what I know. Tumsifu Yesu Kristo. And so it is this great love that when we'll be looking at the life of Jesus from morning to evening, we will see nothing but love. His words, his actions, what he does with the people, it will be nothing else but love. And he has come to enroll us in his school as disciples to learn how to love, to respond to the love of God, and then to respond to the love of neighbor. Tumsifu Yesu Kristo. This story of Cana in Galilee is so interesting. It's full of meaning. But I like it particularly because we get to know a little bit more about the relationship of Jesus and the mother. Three times in the gospel, we were told the mother of Jesus. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha nitoke hapa kidogo. Ameitwa, na nipata vizuri? Ndio, Yesu mama yake ametamkwa mara tatu katika Injili leo. Na ni muhimu sana kwetu sisi, sababu mama ana uwezo wa kumjua mtoto zaidi ya watu wengine wote. Na sasa hatuwezi kushangaa kuona kwamba mama ndiye wa kwanza kuambia Yesu kwamba hapa kuna shida. Mbona alimwendea? Kwa sababu anajua uwezo wake na watu wengine hawajajua. It's the first time people were wondering, so if there is no wine at the wedding, the wine is finished, the joy is going to be finished, and people are going to say, oh, we went there, but it wasn't a good wedding. We didn't drink enough. But how did she know that he had a solution? She already knew it. Because when we began the Gospel of Luke, he already told us that Mary kept so many things in her heart, so she knows it. And she played her role as an intercessor. And that's why we always look back to her. She won't take us anywhere else. She will take us always to the one who has the solution. Tumsifu Yesu Kristo. And I love this story so much because it reveals so many things about us, including The fact that those gifts that St. Paul is talking about, that God has shared, the Spirit has shared so many gifts, they are given to many people in different ways. So we can see how any female has been given another capacity, a little bit more in another area than male. For example, when the problem is coming at the wedding, the first person who noticed that there was going to be a problem was a woman, because they pay attention. Sisi wanaume tunaweza sema tu wageni wanakuja, ni wangapi hatujui. Hatuna haja na kujua hii chakula kitatosha kitatosha, lakini wanaume wengi tuna hilo kosa, kwa sababu we lack the capacity to pay attention to details. Tumsifu Yesu Kristo. Na wengine wamepewa huo uwezo, hicho kipaji, na wakikitumia sote tunanufaika, sio? Pia tunaona kidogo tu vile mama alipomwambia mwanawe kwamba hawana divai, anamjibu mwanamke. Alimuita mama? Hapana, alimuita mwanamke. It is telling us that when we are listening to this story, we should pay attention. It is not about the wedding in Cana in Galilee. It's not about the groom and the bride, because they didn't even tell us the names. We don't know who was wedding. But the man and the woman in question is Jesus and Mary, and they are using this, whatever is happening between the male and the female, is showing us a greater picture of what this love is all about. The love between God and us. Tumsifu Yesu Kristo. That when we want to understand the purpose of this thing that disturbs us called love, we have to understand it from the point of view of God. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa anasema, mwanamke, wakati wangu haujafika. What has this to do with me? What has this to do with me? Mary walks away. She only says, do whatever tells you. Men, again and again, they react that way. They say, I don't know whether you agree with this, but they say that don't give a man an advice unless he asks of it. Because when you give male advice, they don't listen normally. I'm not talking because of our men here. I'm talking of the younger guys there, the young people, because at already 13, 14, they are men, and they don't like advice. And it's normal. There's nothing wrong with that. But we want us to be aware that that's what is happening to us. We are created that way. Because when you give advice, what I'm hearing is that you're undermining my capacity. You're undermining my authority. You're undermining my role. And Mary knows that. She says they have no wine. She does what? She walks away. Do whatever he tells you. Do whatever he tells you. Nasema hivi, hawa vijana wetu wanapokuwa, tuwasaidie kidogo, tusiwaambie mara nyingi makosa yao. Tukishasema hapa kuna hatari na kuenda huko, tukumbuke kuambia kuwa naamini uwezo wako wa kufanya uamuzi bora pia. Wasikie hivyo. So that's what is missing. Tuko pamoja?
Wafanye makosa ni vizuri. Wacha wafanye makosa ili wakue, si ndio? Na mara nyingi bidii yao itaongezeka tukiwasaidia kuwakumbusha kuwa wana uwezo wa kufanya kitu fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Ili nisiwachokeshe sana, nataka tumalize sasa. When did the water turn into wine? When? Ni wakati gani? Is it when it was being tested? Is it when it was being poured in the what? At what chance? Hatujui, sio? Eh? Unajua? Na mkate je kwenye altari unageuka unakuwa wakati gani? Consecration. Hiyo consecration ni ka process. Sasa wakati gani? It's a process, no? Mm-hmm. When we listen to Jesus and do whatever he tells us, the process begins. It's in that process that the water was poured into the jars, that the water was taken away, and it was tested, and they realized that it was the best wine ever. It is in the process. It is in the process of using our God-given gifts. Hivyo vipaji tulikuwa tunaambiwa kila mmoja ako na yake. It's in that process, kile kidogo ambacho uko nacho, it's in the process of using it that God makes it better. That God makes it something that will bring new life to another person. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapa kwetu tuna furaha kwamba sisi ambao tunaitwa sasa wafuasi wa Yesu, mwili wa Kristo, kuna viungu mbalimbali na vipaji mbalimbali, na sote tunanufaika kutoka kwa vipaji hivyo. Just as the water was transformed into something superior, Jesus' desire is to transform all of us. But this transformation is a process. So listening to the Gospels in this ordinary time will continue to renew our willingness to follow Jesus so that he may do with us whatever he wills. And that the little gifts that we put into practice, they will bear abundant fruit. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu abariki maneno haya mioyoni mwetu. Amen. Ndugu zangu, tusimame sasa tukiri imani yetu kwa Mungu mmoja. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu.
Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Tuje sasa mbele ya Mungu wetu na sala zetu kwa ajili yetu sisi, wapendwa wetu, na pia ulimwengu mzima.
Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, nĩtwoka mbere yaku twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩtũkũhĩtĩirie, nĩtũherire o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie igongona, na tondũ nĩtwĩhagia o ndagĩka nĩkĩo twagũcokerera twakwĩra nĩtwahĩtia o rĩngĩ, ũtũrekere. Twakwĩra o mũndũ rita rĩake nĩtwĩhĩtie, tũrekere Mwathani. Tũhĩtĩirie ciana citũ, tũhĩtĩirie athuri aitũ, tũhĩtĩirie atumia aitũ, nĩtũhĩtĩirie arĩa tũrutanagithia wĩra nao, arĩa twandĩkĩte kana arĩa matwandĩkĩte. Nĩtwakĩhera mũno Mwathani, nĩgetha ũcoke kũigua mahoya maitũ. Mwathani, tũrahera o ũmwe rita rĩake thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndambarĩria kanitha ĩno yaku Ngai Ithe witũ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wendi waku mwega ũratũheire kanitha mwega ũũ. Na nĩ tũracokerio na kũrĩa tũraimire St. Michael nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo yothe maratũhete gwa kũgocagĩra Ngai. Mwathani, hangĩkorwo hena mũndũ wĩna ũru na ũrĩa ũngĩ Ngai, tũrahoya kũrekerwo nĩwe Ngai. Tũtherie Mwathani mĩĩrĩ na mĩoyo Ngai Ithe witũ. Nĩ watwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ithomo rĩaku atĩ nĩ ũtũhete iheo ciaku cia Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na mena iheo nyingĩ kũrĩ arĩa angĩ, nĩ kũrĩ marĩ na nini, na ciothe nĩ ciaku, na ciothe no nginya igũtungatĩre. Tũhetwo nĩgetha tũgũtungate nacio. Ũcirathime Ngai o ũrĩa itariĩ, o ũrĩa cigana, tũcihe gĩtĩo Ngai Ithe witũ, tondũ nĩwe ũtũhete na kwenda gwaku. Thengiũ Mwathani. Mwathani, nĩ ũrathimĩte njohi thĩinĩ wa Kana ya Galili. Gũtirĩ njohi thĩinĩ wa Kana ya Galili rĩngĩ, nĩ kũringana na ithuĩ ene. Nĩ ithuĩ Ngai ũroka gũka kũrĩ ithuĩ, ti kana nĩ gũkũ tũrĩ nginya bũrũri witũ, atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ kana thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, mĩciĩ ya ciana citũ kana ya ciana cia ciana citũ, atĩ Mwathani tũrenda gũkwĩra atĩ gũtirĩ njohi. Ũka Baba, ũharũrũke, ũrathime maĩ macio Ngai Ithe witũ, nyina wa Ngai oigire andũ mekĩre nĩgetha ĩtuĩke njohi. Mwathani, o rĩngĩ twakwĩra thĩinĩ witũ tũtirĩ na njohi no maĩ. Mwathani, gĩũke ũtue maĩ maya njohi nĩgetha tũhote gũkũra wega na wĩtĩkio waku, tũhote kũrera ciana citũ na njĩra ĩrĩa ĩgwete, tũhote kũmera wega na ũru, tũtigage kũmarekereria atĩ tondũ nĩ tũramona nĩ anene matinda rĩngĩ thimũ-inĩ na tũtikũmera kaũndũ. O toguo twahunjĩrio tũtikũmera nĩ mareka ũru, nĩ tũkũmera kaũndũ kangĩ.
O ũguo twerwo atĩ no wĩke kaũndũ ona kangĩ kegega, tũtige kũmarekereria, na nowe Ngai ũgũtwĩkĩra ũguo, ti ithuĩ. Nĩwe ũgũtwathanĩra gwĩ ciana ici citũ, bũrũri ũyũ mũritũ ũũ, na rĩu ona gwitũ ona mũciĩ noguo maũndũ maritũhĩte nĩ ũndũ wa maũndũ maya mekuo ma digital. Na Mwathani, tondũ nĩwe ũmarehete, tũrĩ aku na no ithuĩ ũgũkora. Mwathani, tũiguĩre tha. Mwathani, twakũnengere andũ arĩa othe manyitĩtwo nĩ maũndũ ma mathĩna wa mwaki thĩinĩ wa California. Mwathani, ũrĩa marathumbũka, ũrĩa kũhana, Mwathani maiguĩre tha. Teithia andũ othe matuĩke a kũmateithia nĩgetha macoke gũcokwo nĩ thayũ. Mwathani, mahinda-inĩ mangĩ reke tũtigage kũhana ta tũrathaka na Ngai. Reke tũkamenyaga Ngai we wĩ Ngai. Tĩ na Ngai no ũrĩa ũngĩenda gwĩka. Ithuĩ twĩ ciũmbe ciaku na no ũrĩa ũngĩenda gwĩka na ithuĩ. Reke tũkũgocage, reke tũgwĩkage maũndũ manene, maũndũ marĩa ũgũtũhotithia tũhe hinya wa kũmekaga o tũkĩrekanagĩra Ngai. Mwathani, twakũnengere abatĩrĩ aitũ, missionaries ciothe Ngai, atumia na anake othe kũrĩa marĩ, arĩa matũkoniĩ, arata aitũ, ona arĩa matũtungataga thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ aku Mwathani, mahinda marĩa mangĩkorwo mainamĩtie maitho mao nĩ mathĩna ma mĩthemba na mathemba tũtangĩmenya, Ngai ũkaga ũkamatũma mainamũke na ũkamarathima. Mwathani, tũrakũnengere andũ anini ona andũ agima, andũ akũrũ Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ ũndũ wa mũnyuĩre wa njohi tũtũraga tũkwĩraga ũguo na tũtigatiga gũkwĩra Baba nginya rĩrĩa tũkona ũndũ ũcio nĩ wagacĩra. Mwathani, nĩ nyuirwo mũno, ona mũthuri ndaramenya kana ena mũtumia, ona mũriũ ndaramenya kana nake ena mũtumia. Nĩ mathĩna maingĩ twĩnamo Ngai, na tiga nĩwe tũherire Ngai Ithe witũ. Ũguo twerwo iheo iria tũhetwo Ngai, kũrĩ nĩ marĩ iheo cia mahoya, arĩa moĩ kũhoya Ngai magerie kũhoya Ngai nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke wa kũgarũrũka thĩinĩ wa bũrũri witũ na mabũrũri marĩa mangĩ mahana o ta macio. Tũiguĩre tha Baba, nĩ tondũ nĩ ũtũiguagĩra tha. Twakũhoya ũguo tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene. Kena ya Galili nĩ itũ na nĩ tũkũinũka twĩkĩre marĩa tũbatairio nĩmo ona twathiĩ mũciĩ. E Bwana, twakuomba.
Bwana, twakuomba utusikie. Roho Mtakatifu anayeishi ndani ya mioyo yetu kila mmoja, naye atuombee sasa, tukinyamaza kimya kwa muda mfupi. Ili pia tuweze kunufaika kwa maombezi ya Mama wa Mungu, tuseme kwa pamoja: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba utujalie sisi tushiriki kwa heshima mafumbo haya, kwani kila unapoadhimishwa ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inafanyika kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana wewe jinsi hii ulipenda ulimwengu hata kwa kutuhurumia ukamtoa kwetu mkombozi. Alitaka aishi sawa na sisi, lakini bila dhambi, ili upate kuupenda ndani yetu yale uliyokuwa unayapenda ndani ya mwanao, ambaye kwa utii tumerudishiwa vipaji vyako tulivyovipoteza kwa dhambi ya kutotii kwetu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu
Mwenyezi.
mbingu na dunia vimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Richard, pamoja na taifa lako lote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani tukitumia maneno yatokayo kinywani mwa Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma wako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu
na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Waandaa meza mbele yangu na kikombe changu kimefurika. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, Yesu Kristo mwenye upendo mkuu, Yesu Kristo mwenye huruma. Huyu ndiye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye harusi ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu.
Na roho yangu itapona.
Prayer after communion. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hear me. Within thy wombs, hide me. Separate from thee, let me never be. From the malignant enemy, defend me. At the hour of death, call me, and close thee bid me, that with thy saints I may be praising thee forever and ever. Amen. Please stand for Thanksgiving song.
Tuombe. E Bwana, sisi uliotushibisha kwa mkate mmoja wa mbinguni, utujaze Roho wa upendo wako, utufanye tuungane kwa moyo mmoja katika ibada kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Mungu ni mwema na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue fursa hii ni wakaribishe kwa matangazo yetu ya leo. Today is January 19th, second Sunday in Ordinary Time. I'd like to thank Father Richard, Choirs, and Faustina for animating Mass today, and we thank all of us who are able to join us today. At this juncture, I would like to welcome any visitors who are visiting us for the first time. Kama uko hapa na ni mara yako ya kwanza, ningeomba usimame utuambie jina lako. Seems like we don't have any visitors tonight. Swahili Mass is every first, second, third, And fifth Sunday of the month at 12:30 p.m., unless there is special arrangements with the combined Mass. And we usually have combined Mass on fourth Sunday of the month. Every evening from last week, we'll be saying the Jubilee prayer, and also we'll probably incorporate it with the Sunday prayers of the faithful, but we'll make arrangements with the liturgy group. Sunday school and junior youth, your classes are held every Sunday except when children are serving during Mass or combined Mass. To ensure a smooth transition to class, parents are kindly requested to bring their children to the front of the church. We are also in need of volunteers to help supervise the children classes. Your support will be greatly appreciated. Youth Bible Study Group, senior youth age 13 to 18, and young adults study age 19 to 26. Prayers meeting will be resuming soon. If you are interested in joining, please register with Auntie Esther. A meeting will be held soon to discuss the schedules and the next step. There was a community announcement about the Kenyan Embassy staff visiting Lowell, or Massachusetts actually, in the month of May. The tentative dates are first week of May, but they haven't confirmed yet. I probably should be getting the confirmation in the course of this week. But they are encouraging all those who need services of the embassy to start the registration at the e-Citizen portal. And if you have a problem doing so, there are people who are willing to help, some at a fee and some for free. So if you are here, kama uko hapa na mtoto wako amezaliwa hapa, it's good to start getting their documentations. You can get their birth certificate. That's the first step. I know sometimes we ask, birth certificate na mtoto amezaliwa hapa. Yes. For you to be able to get a Kenyan passport, you must have a Kenyan birth certificate. So kama mtoto wako amezaliwa hapa, what they usually issue is a certificate of citizens born abroad. Because kwa hiyo serial number ndio itakuwezesha kuweka hiyo serial number kwa e-Citizen ndio uweze ku apply for the passport. So kama uko na watoto wamezaliwa hapa in this country, it's a good gesture to take advantage when the embassy is here. The first step will be to apply for their birth certificate. Now, when they come next, or if you need a passport, then you have to wait for the second incidents that they will be visiting, because you cannot apply for both of them at the same time. So you apply for the birth certificate first, then you wait. Once you get the birth certificate, then you proceed either to apply for the ID or the passport. So once we know the dates, we'll let you know. But please, if you need those services, let's start registering mapema. Last year we had a glitch with the system. The system was overwhelmed, like a crash. We don't want that to happen this year. So if we can start early, the better. The annual 2025 registration is ongoing, and as of this morning, we had 85 people who are registered. We're expecting around 170, so kama uko hapa na you haven't registered, please let's do so. It only takes 3 minutes to register. Now, it's not only registration, it's registration and participation. There are some people who register, wakiregister wanapotea, hautawaona tena. Wakiregister, when something happens, anasema I'm registered kwa kanisa. Huyo mtu akujagi hapa kupokea, aendagi chini social hour, hata haujui. So we are asking, please, if you register, we are one community, twende chini tukunywe chai pamoja, tujuane, participate in your jumuiya. Wakati jumuiya yako ina animate mass, hata kuja useme sala za waamini. At least ujulikane. It's very hard for us leaders, and our jumuiya coordinators can attest to this. Saa ingine mtu amepatwa na jambo, and then the message yenye tunapata, oh, mnapendelea mtu fulani.
It's not like that. Ni wewe unajijenga wewe mwenyewe. So please, let's participate. We register to participate pamoja. Please use cash app provided to make your Shepherd Pass contribution. Look for the KCCF Boston 24 logo to make your Shepherd contribution. If you are in need of any help, kindly see your Jumuiya chair or myself to see of any ways that we can be helped. Next Sunday, Mass will be animated by the youth, and I have a card here, and I'll read it as it is. Dedham, 19th January 2025. Beloved CWA members in Andover, I pray that God grant you a happy and healthy new year. Thank you for your thoughtfulness, your friendship, and readiness to share the gift of life. I received your gift with much gratitude, and I pray God's generosity will us. I pray for God's generosity with us as He knows best. Be assured of my prayers for you and your families. God bless you all. Father Richard, SMA. Last is when we enter the church, tukianza misa, tafadhali, if we can remember to turn off our phones, because I don't know what happened. Saa ile tu unaingia kanisa ndio mtu anakupigia simu. You can go the whole day kabla simu haijaitana, but the moment you enter church, your phone start ringing. So if we can remember to be turning off our phones as soon as we enter church to minimize the noises. At this juncture, I would like to invite Father to invite the priest. Hatujasikia sauti yake, tuliambiwa jina lakini ningependa kusikia sauti yake atusalimie. Karibu. God is good and all the times. Tumsifu Yesu Kristo. Thank you.
Asante ndugu Robert, kazi yangu rahisi. Karibu useme na sisi.
Ndugu zangu, amjambo.
Hatujambo.
I'm Father Habib, born in Kisumu.
Oh.
Yes. Oh, I don't look like someone born in Kisumu. Yes, I'm a younger brother of Father Richard. Yes. I'm from Kisumu, but born in Benin Republic. I'm from Benin Republic. SMA. I had the opportunity to be in Kenya from 2011 to 2015 in Tangaza College, where I did my theology. Then, when I was living in Nairobi, I was asked, where would you like to be in mission? And one of the countries I asked was Kenya. I never got the opportunity to go back to Kenya since then. And usually I tell Father Richard, no, as soon as I leave US, I'm going back to Nairobi. Because since I left, I think I still miss something. And one of the things I miss is what I always experience every Sunday. I follow Father Richard for Mass in most of the Kenyan community. I can't speak much Kiswahili. Since then, that the time we were spent, we were in Nairobi, was the focus was not the Kiswahili. Since we were from French background, we were to involve much in English because of the study. But I can understand a few words in Swahili. But still, I want to go back to learn Swahili.
Maybe I have to go back to Tanzania. I have to go to Tanzania, and then from Tanzania come back to Nairobi so to be able to serve well the people of God. And anytime I have the opportunity to join you for Mass, I'm always happy because it's something beautiful, no? Let us not lose our identity. And wherever we go, let us keep that spirit, the spirit of community, the spirit of where we are coming from. Me, I love Africa. I will die for Africa. That one is sure. Yeah. And it's good that we always keep that spirit, we as much as we can, to live and to strengthen one another, especially in faith. We need it. We cannot save us. We cannot be saved alone. No, we need to make sure that together we work towards salvation. Together we support one another. And since I came, I landed in Dedham. Father Richard has been showing me how I can conduct myself here in the US, because Father Richard is a wise man, very wise man. And he has been telling me how I should conduct myself, where I should not put my feet, where I should put my heart, where I should put my mind. And I love it, no? Thank you very much for your welcoming. And I heard the chairman, he was saying something. He said, those who are born abroad. I'm also born abroad. I was born in Benin, but I'm from Kisumu. Then I also need a birth certificate because if there is a country, apart from Benin, my country, I know up in the world is Kenya. I have been in Kenya for 4 years. I know Kenya from the north to the south, from the east to the west. Then I also need my birth certificate so that I can. Thank you very much and happy Sunday to you all.
Ni mwaka mpya, tumpe nafasi atubariki pia.
Habari zenyu ndugu zangu na dada zangu. Nitaomba radhi kwa sababu Kiswahili changu sio sanifu kama Father Habib hapa. So my name is Paul Vincent Otieno, and before I go further, please receive my blessings and prayers for you for this Jubilee year of 2025. So currently, I'm a seminarian at Pope St. John, the 23rd National Seminary in Weston. I'm from the Archdiocese of Oklahoma City. I was born in Nairobi, went to elementary school in South C at Khalsa Primary School in South C. Then high school, I went to a public high school, Jamhuri High School in Ngara. Yes. Yes, went to Jamhuri High School, and then I came to the United States for my college education. So I did my undergraduate in business administration with a minor in English at Oklahoma Christian University. Then went back and did my graduate school at the same institution at Oklahoma Christian University in finance. And so I worked a little bit in the financial sector, in the oil and gas industry. And lately, before my calling to the priesthood, I taught mathematics at public high school. And so it's a pleasure to be with you here. I really enjoy being here, worshiping with you. I can see how spirited you are. I can see how you're infused by the Holy Spirit. And I'll keep you in my prayers that we can all grow stronger together. And you too, do not forget me, Father, Father Richard, Father Habib, and the altar servers too in your prayers. We also need your prayers to be able to do what God has set us out to do.
Thank you so much, and have a good afternoon, and good to see you guys again.
So, just for your information, in mathematics I got D. Usinipatie hesabu. Now, I was just thinking when you said that, because some of our kids may have that trouble. Is there a way in which online you can do something for them sometimes?
Well, there's this program called Khan Academy, and it's free. It's the best tool to learn mathematics.
Yeah. Just to hear from another person what it is like you taught, so you know what happens. And sometimes just to talk with them, maybe our leadership will organize that. Halafu, kwao mimi nilikaa huko miaka miwili. So I lived in Benin, beautiful place, beautiful country. The first time I went there, it was the year of election, and I saw so many people queuing to vote, and there was no policeman. And I said, oh, how can they be voting like this quietly and no police, you know? It was a new beginning for me. And then, like him, I learned the language there called Botanu to the level that I could speak, because I was told I could go and work there, but I never went back until now. So I forgot that language too. But it's a beautiful small country. Ukitaka kupigia mwili pole, kuna nafasi kama ya kwenda huko, kwa sababu shirika letu lina nyumba kila mahali huko. Hautaishi kwa hoteli, tutapanga, unaweza kaa mahali fulani, uende uone wale slaves walikuwa wanakuja huko, walikuwa wanapitia wapi, walikuwa wanaishi aje siku zao za mwisho. All the evidence is still there if you are interested in such matters. Na ukitaka kupigia mwili pole, tufikie. Alafu Habibu anapenda kupika. So ukitaka kututembelea Dedham na uonje chakula tofauti, karibu. Yeah. But I would like to sincerely, from the bottom of my heart, wish you a blessed new year. And to thank you all for the gift of your presence and for sharing your faith. This is what makes us feel at home. Na lakini uwepo wetu hapa tunasaidia wengine, because people know that we are here. Luckily, we are here. And whenever people see us gathering, beautiful liturgy like today, we are witnessing for God. And the Spirit is at work. Asanteni. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani.